Mzee ameniacha.
Mzee amekuacha kwa sababu ya spirit ya umalaya. Between wewe na yeye, nani ako na mpango ya kando?
Nilimkuta na mwanamke.
Nauliza swali, between wewe na yeye, uko na mwanaume mwingine isipokuwa bwana yako?
Hapana.
Ulikuwa na yeye?
Hapana.
Saa hiyo uko na yeye?
Hapana.
Na ni nani ako na hiyo mpango?
Mzee wangu nilimkuta na mwanamke.
Au ulimpata na mwanamke alafu ukaingilia? Na kwa nini uliingilia?
Aliniacha nyumbani na watoto.
Wewe ndio bibi, akakuja kuoa mwingine. Wewe na huyu mwingine nani mkubwa?
Ni mimi.
Wewe ndio mkubwa. Na ukakuja ukampata ameoa.
Nilimpata kwa huyo mwanamke nyumbani kwa nyumba.
Si alikuwa ameenda kutembea?
Alikuwa amelala, ilikuwa usiku.
Si unaweza kutembea na usiku ikue, giza iwe. Si mtu anaweza kutembea na giza impate huko?
Hapana.
Yeah?
Hapana.
Songa hapa. Umekaa na bwana yako muda gani?
Miaka 6.
Na huyu mwingine?
Wamepatana tu juzi.
Lini? Na bwana ameenda wapi saa hii?
Alienda jana.
Alienda jana. Alienda wapi?
Sijui.
Unajua ile kitu inasumbua huyu sio hiyo unaona akiongea kuhusu bwana nini. Kile kinamsumbua ni kwamba kwao nyumbani kuna walifungwa mahali katika kaburi ya kwamba hawatawahi olewa, na akiolewa ako na shida. Kuna mwingine wenu ameolewa? Ya? Nani huyo?
Mkubwa wangu.
Na anakaa vizuri.
Aliolewa ya kwanza na akaachwa hivyo tu.
Si unaona? Sasa ukisikia mimi nikikwambia kama nabii, mimi sikuambii kitu sijaona. Mimi kabla nitakwambia kile kinakukula ni hii. Sasa wewe wacha kulaumu bwana yako. Niulize kama nabii nikuregeshee bwana yako, lakini kwanza tudili na spiritual things, tuvunje. This is a spiritual matter. It's not a family matter. Songa hapa.
Mgonjwa.
Oh, sasa hiyo unataka niombee mtoto ama wewe?
Yote.
Eh?
Yote.
You spirit, you must go. Go now. Angalia hiyo. Angalia hiyo. Angalia hiyo. Angalia hiyo. You spirit. Roho ya divorce. Angalia hiyo sura. Angalia hiyo sura. Angalia hiyo sura. Angalia hiyo sura. Angalia hiyo sura hiyo. Unaona hiyo sura? Hata kama wewe ni mwanaume akitoa sura hivyo utakaa na yeye. Angalia hiyo sura. Angalia hiyo sura. Angalia. Unaona hiyo sura? Wewe kama ni mwanaume na atoe macho hivyo sio utaenda. Unaona? Sasa kile kitu kipo, tuna deal na spiritual kwanza. Come out. Wacha bwana yake. Wacha bwana yake. Wacha roho ya divorce. Chukua mizigo. Chukua mizigo mara moja. Chomeka na moto. Chomeka na moto. Chomeka na moto. Shaka ta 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 ta. Lika ta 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 ta. Lika ta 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 ta. Lika ta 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 ta. Chomeka na moto. So many fire. So many fire. Too many fire. Too many fire. Too many fire. In the name of Da. Mulete hapa haraka. Ninafungua ndoa yako na ninavunja madhabahu ya kwenu ya kutokukaa na Bwana. Lala ungoje bwana yako. Acha lale. Lala, ngoja bwana. Mulete hapa. Bwana yako atarudi. Sawa? Na hii ndio kitu itatendeka kwako. Uache kelele nyingi. Ni vizuri kulinda bwana yako, lakini umlinde kwa hekima. Sawa? Sawa? Mzuri kulinda bwana yako, lakini mlinde kwa hekima. Mwanamke aliyeokoka huwa ya kwamba anauliza mambo wakati unavaa kuuliza. Sawa sawa? Bwana yako ana madhabahu ya wanawake, lakini kwenu kuna madhabahu ya divorce. Sio nimekuambia kitu kabla, na ndio nimeona sister yako aliachwa. Sasa wewe umkubali Yesu. Ulienda kwa mganga lini?
Hakuna.
Nani alienda kwa mganga?
Sijaienda.
2018 ulikuwa wapi?
Nilikuwa Garissa.
Eh?
Nilikuwa Garissa.
Ulikuwa Garissa. Nani alikuletea dawa akaweka kwa chakula ukakula na ukakonjeka sana tumbo 2018? Hebu remember 2018. Ulikuwa na huyo bwana? Eh?
Hapana. Alinioa tulioana 2018 mwezi wa 11.
Na ulimshikia dawa ndiye akuoe ama ni nini?
Hakuna.
Uko sure? Ama ni yeye alikushikia dawa?
Mimi sijui.
Kwa sababu mimi naona dawa alafu naona ndoa. Na ndio maana saa hizi mlianza kusumbuana Last year mwezi wa pili 2022. Yeah?
Tulikuwa huko Embu akaniacha huko na mtoto, watoto wakiwa ndogo.
Dawa iliisha.
Mimi sijui.
Dawa ikiisha kila mtu anakuanga nyang'au kwa mwingine. Mkioana na dawa, dawa siku itaisha hivi. Kila mtu anaangalia mwingine anamuuliza ulikuja kufanya nini hapa? Mkioana na dawa. Na hapa kuna wengine waliolewa na dawa. Naona watu 12 wako na mabwana lakini ni wa dawa. Wako na mabibi lakini ni wa dawa. Hapa kuna wanaume watatu. Kuna wanaume watatu. Wacha naone kimbelembele, weka yeye chini, hayuko kwa hii group. Huyu ni ile inatangwa confusion spirit. Sikiza. Bwana wako atarudi. But wacha kumwambia mambo ya kwenu. Wacha kumwambia uko na wanaume wengine. Unaweza ukaolewa, yeye si mwanaume peke yake. Nani ako na hiyo story? Ni wewe ama ni yeye?
Aliniambia ako na mwanamke na alioa.
Na wewe?
Mimi nikamwambia hata mimi wanaume ni wengi, si eti ni yeye.
Na hujapata kwa nini hujapata? Wako wengi sana by the way. Umepata mmoja?
Hapana.
Na sasa si unaona unanisumbua. Maana wewe mwenyewe ulisema ni wengi. Si nimpe nafasi atafute kwanza alafu akuje. Nikuregeshe wako. Songa hapa. Sasa hiyo mashauri nimekupatia, ushike hiyo na usiruke. Sawa?
Sawa.
Bwana wako amerudi kwa jina la Yesu.